Mwanaume wa Geita aitwaye Lujuo Faustine Mgeta mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Mseto mtaa wa Rwenge mjini Geita, ameunguzwa usoni kwa kumwagiwa uji wa moto na mkewe alfajiri alipokuwa amelala. Akizungumza kwa majonzi makubwa, Mgeta amesema kabla ya kuunguzwa usoni alirudi nyumbani majira ya usiku baada ya mizunguko yake ya kila siku. Akamwomba mke wake ampakulie chakula, lakini aligoma na kumpelekea Lujuo ampige vibao viwili, na baada ya hapo akalala. Na ambapo ilipofika asubuhi mke wake alichemsha uji na kumwagia usoni akiwa bado kalala kitandani. Lujuo amesema wamekuwa na ugomvi na mke wake mara kwa mara, hali ambayo imekuwa ikipelekea kutokuelewana ndani ya nyumba, huku akisema hatoweza kurudiana na mkewe kwani ni muuaji. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, afisa mtendaji wa mtaa wa Bilian Sabbato amekiri kutokea kwa tukio hilo ndani ya mtaa wake na kwamba baada ya kufika eneo la tukio alimshauri Lujuo kufika katika vyombo vya usalama kwa ajili ya kutafuta haki.
Mimi nilifika usiku nikamuomba wife chakula. Baada ya kumuomba chakula akanijibu kauli za ajabu. Alivyonijibu kauli za ajabu, mimi nikawa nimemwadhibu kama makofi mawili. Nikawa nimefanyaje? Nimeingia kitandani kulala. Kalala tu vizuri, kajua kama mambo yameisha. Saa 11 alfajiri niko kwenye usingizi nimelala, sina ile wala lile. Nikashangaa tu kitu cha moto kimeniangukia usoni, sikuelewa ni nini. Ila kuja kutamaki vizuri ni kujishika hivi naona ni uji. Kumbe aliamka usiku sana akachemsha uji kwenye sufuria zile kubwa kabisa limejaa. Ndio kutoka nje nakimbia, napiga kelele, majirani ndio kutoka, nilikuwa niko kwenye boxer tu. Ndio kutoka nje nimekimbia, majirani wakaja kunimwagia maji kuniosha. Kunimwagia maji tayari ule uji ulikuwa umeshaniathiri, nikifanya hivi ngozi inatoka. Yaani naweza nikawa na zaidi ya miaka labda hata 7 au 6. Na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ana miaka 3 kama miezi 6, wa pili ana miezi 2 au 3 haijafika. Ni hicho tu kilichotokea, siwezi kujua labda alikuwa na jilasi zake. Kwa sababu mtu kufikia amechukua maamuzi ya hivyo labda alikuwa na kitu chake moyoni. Siwezi kuweza kumkagua binadamu kamuelewa na kuwazia. Mimi kiupande wangu, sababu yule mimi ni mke wangu. Ila kwa sababu kwa hatua aliyoifikia siwezi kuwaza tena mimi kuishi naye. Naanza maisha yangu mengine tu.
Kwa majina naitwa Bilian Sabbato, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Rwenge. Nimepewa taarifa juu ya tukio lililotokea eneo la Mseto jirani na shule ya FTM kwamba kuna mwananchi mmoja amemwagiwa na uji usoni. Nimefika eneo la tukio na nimejiridhisha kweli tukio hilo limetokea. Lakini kama ilivyo ada, swala lolote linapolipotiwa kwetu likiwa lina viashiria vya jinai, sisi jukumu letu ni kushauri mlalamikaji aende kufungua kesi kituo cha polisi, na tayari hatua hiyo imekwisha fanyika.